Kitabu ni elimu, kitabu ni maarifa, kitabu ni hazina.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, mpenzi mtazamaji wetu wa Gumzo, karibu tena kwa mara nyingine kwenye wasaa wako huu wa Tufunue Kitabu. Mimi naitwa Mohammed Ghassani. Naam, na karibu sana pia kakaangu Ismail Jussa, karibu tena kwenye muda huu ambao kwa pamoja huwa tunaunganyika hapa kwa ajili ya kufunua kurasa. Karibu kwenye wasaa wako wa Tufunue Kitabu.
Naam Mohamed, asante sana kwa kunikaribisha na nafurahi na kushukuru kwamba kwa mara nyingine tena tumekutana katika mfululizo wa silsila zetu hizi za Tufunue Kitabu. Shukran sana.
Naam, shukran kabisa Ismail. Tumesema kwamba leo tunazifunua kurasa za kitabu cha kiitwacho Going with the Tide chake almarhuma Bi Fatma Jinja kwa umaarufu wake hapo visiwani Zanzibar. Na kabla ya yote tuje katika jina la kitabu chenyewe Ismail. Je, unavyoona kwamba kinakwendana kabisa na maudhui yaliyomo ndani yake?
Kama ulivyosema Mohamed, kitabu ambacho tunakifunua au tunakipitia leo ni kitabu hichi kinachoitwa Gone with the Tide ambacho kimeandikwa na marhuma Bi Fatma Mohamed Salim Barwani au kwa maarufu hapa Zanzibar akiitwa Bi Fatma Jinja. Ni kitabu ambacho amekiandika kuhusu aliyoyapitia katika kadhia mbalimbali za kisiasa za Zanzibar. Mimi kwa maoni yangu Mohamed, kwamba jina la kitabu limeakisi sana ambayo yamo ndani, kwa sababu Gone with the Tide unaweza kusema kwamba ukatafsiri kwamba labda amekwenda kwa kufuata mkondo wa maji ambavyo ulimpeleka. Na katika kitabu hichi mwenyewe anasema kwamba katumia jina hilo akilihusisha zaidi na pepo za musim ambazo ndizo zilizowaleta watu kutoka maeneo mbalimbali, lakini hasa akijizungumzia yeye na asili ya wazee wake ambao kwa karne nyingi walikuwa wamehamia Zanzibar, kwamba waliletwa hapa na pepo za musim na baadaye ni pepo hizo za musim ambazo zilikuja zikawarejesha wengine katika maeneo mbalimbali. Na japokuwa halisemi, lakini ukisoma kadhia ya kitabu hichi anayoielezea unaweza kufika pahala vile vile kuitafsiri kwamba Gone with the Tide, yani kwenda kwa kufuata mkumbo au mkondo wa maji ulivyompeleka, pia inahusu maisha yake mwenyewe, jinsi ambavyo mikiki mikiki ya kihistoria na kisiasa Zanzibar ilivyomkuta ikamfanya apambane na kadhia mbalimbali ambazo zilijitokeza, na mwisho akaamua tofauti na wengine ambao waliondoka Zanzibar, yeye akaamua kubakia na pengine kwenda na huo mkondo wa bahari au wa maji kama tunavyoweza kusema. Kwa hivyo kwangu mimi Gone with the Tide lina akis hasa maudhui ya kitabu hichi.
Shukran sana kabisa Ismail. Kwa hivyo baada ya kuangalia jina, sasa tuje katika sehemu nyingine ya pili, na hapa tuangalie kuhusu mwandishi mwenyewe. Tumesema kwamba Bi Fatma Jinja bila shaka ni mtu ambaye anafahamika kidogo na watu, lakini bila shaka kwa sababu tunaangaliwa na watu wengi na wengi wao vijana hivi sasa, pengine wakao hawajui mengi kuhusu yeye. Kwa hivyo kidogo tupe mukhtasari wa wasifu wa mwandishi huyu almarhuma Bi Fatma Jinja.
Kumzungumza mwandishi wa kitabu hichi Bi Fatma Jinja kidogo ni tabu, kwa sababu katika vitabu vyake mwenyewe si aghlabu kujieleza yeye mwenyewe maisha yake pengine ya uko mwanzoni, lakini unaweza ukadondoa Mohamed hapa na pale, ukaweza kupata wasifu wake. Moja ambalo tunajua ni kwamba Bi Fatma Mohamed Salim Jinja alizaliwa tarehe 13 Februari mwaka 1930 katika family ambayo imetokana na familia mbili za Kibaruani hapa Zanzibar.
Lakini kwa upande mwingine anajieleza mwenyewe kwamba ametokana na mchanganyiko wa damu mbalimbali kama ilivyo Wazanzibari, vizazi na vizazi, na mwenyewe anajinasibu humu kwamba koo ambazo zimekuja kumzaa yeye zilihamia Zanzibar karne nyingi nyuma, na anasema kwamba zilihamia kabla hata kuja Said Said bin Sultan hapa Zanzibar. Na hatujui sana kuhusu labda makuzi yake na kusoma kwake, lakini kwa kuuliza nimeambiwa tu kwamba yeye alisoma hapa hapa Zanzibar katika skuli zilizokuwepo Zanzibar, na akamalizia kwa kufanya mitihani ya Cambridge kama ilivyokuwa ada miaka hiyo, na anatajwa kwamba alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi waliofanya vizuri sana akiwa amepata A zote katika mitihani yake. Na hili pengine unaweza ukalinasibisha na kwamba ametokana na familia ambayo ilikuwa ikipenda na ikithamini elimu. Baba yake mwenyewe Sheikh Mohamed Salim Barwani au maarufu akiitwa Sheikh Mohamed Salim Jinja alikuwa ni katika pengine watu wa mwanzo kwenda katika chuo kikuu cha Oxford katika miaka ya 1940, na akahitimu huko akiwa amefanya degree ya kwanza kwa maana ya Bachelor of Arts BA, na baadaye akafanya degree ya pili ya Master of Arts yani MA huko Cambridge. Kwa miaka hiyo ilikuwa ni jambo kubwa sana kwa Zanzibar, na pengine kwa sababu hiyo mwenyewe akipenda elimu, ndio maana na pia wanawe akahakikisha kwamba anawalea katika misingi ya kupenda elimu. Kama nilivyosema, hatupati kwa ujumla labda mtiririko wa wapi alifanya kazi, lakini unaposoma vitabu vyake Bi Fatma Jinja unamgundua kwamba aliwahi kufanya kazi kwanza katika idara ya ustawi wa jamii, yani Social Welfare Department, na mwenyewe anataja kwamba alifika pahala mpaka kushiriki kusomesha watu wazima kuweza kujua kusoma na kuandika. Lakini baadaye vile vile anataja hapa na pale kwamba alifanya kazi katika sehemu iliyokuwa inahusika na matibabu ya wanyama, yani veterinary department, na anamtaja kwamba aliyefanya kazi chini yake kama bosi wake alikuwa Dr. Ahmed Rashid. Huyu ni mtu maarufu kwa wale waliokuwa wakifuatilia siasa za miaka ya mwanzo vyama vingi kuanzia mwaka 1992. Ni baba wa tulikuwa tukipenda kumuita Rashid Joy. Yule ni Rashid Ahmed Rashid. Kwa hivyo baba yake alikuwa ni bosi wa kikazi wa Bi Fatma Jinja alipokuwa akifanya kazi katika sehemu hii ya veterinary. Na baadaye vile vile baada ya misukosuko ya mapinduzi alikuja akaachishwa kazi, lakini akaja akafanikiwa kurudishwa kazini, na kwa hivyo akafanya kazi katika ofisi ya mkoa, ofisi ya mkuu wa mkoa wa mjini hapa Unguja. Bila shaka baadaye akaja akastaafu. Na katika maisha yake jingine ambalo tunalijua ni kwamba Bi Fatma Jinja alikuwa amekuja kujishughulisha na kazi ya uandishi wa vitabu, na hii amekuja kuifanya katika miaka ya mwishoni ya maisha yake akiwa mtu mzima, lakini aliweza kuandika vitabu vitano jumla yake. Kitabu cha kwanza kinaitwa God's Own Children, kitabu cha pili Valley of the Shadows, kitabu cha tatu Amulet of Nairuz, na kitabu cha nne The Shirazi Enigma. Hivi vyote ni vitabu vya hadithi, haidhuru ni hadithi ambazo zinajaribu kuelezea matukio halisi na pengine historia halisi ya Zanzibar, hasa kwa mfano hivi ambavyo vinahusu Washirazi, na vile vingine vinahusu kwa mfano kadhia ya watu waliokuja kupata maradhi ya ukimwi, jinsi wanavyopambana na changamoto mbalimbali za kimaisha. Lakini kitabu chake cha mwisho cha tano ndicho hichi cha Gone with the Tide ambacho tunakipitia leo Mohamed. Hichi tofauti na vile vingine, hichi kinahusu kama nilivyosema pale mwanzo masaiba aliyoyapitia katika kipindi cha mapinduzi ya Zanzibar na mwaka au miaka ya mwanzo ya mapinduzi yenyewe. Kwa hivyo amejishughulisha sana na uandishi, na ni moja katika jambo ambalo lilikuja likampa sifa kwamba mtu wa umri takriban miaka 80 alikuwa anaandika vitabu, tena vitabu vikubwa na vizuri katika lugha mwanana kabisa ya Kiingereza, kwa mtu ambaye hakuwahi kwenda chuo kikuu. Unaona jinsi gani elimu ya Zanzibar ilivyokuwa kuweza kuwatoa watu wa kiwango cha uandishi kama alikuwa akiufanya Bi Fatma Mohamed Salim Barwani. Bi Fatma Jinja Alikuja akafariki tarehe 26 Mei mwaka 2017, ndio kusema kwamba ameishi miaka 87 katika uhai wake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi.
Naam, shukran kabisa Ismail, shukran sana. Baada ya kuangalia wasifu wa Bi Fatma Jinja, Mwenyezi Mungu bila shaka amrahamu na amjalie katika waja miongoni mwa waja wake wema. Tuje sasa katika mukhtasari wa kitabu chenyewe ili tumpatie mtazamaji wetu kama kawaida yetu yale yaliyomo kwa uchache ili ajue atarajie nini katika uchambuzi wetu wa leo. Tupe mukhtasari kidogo Ismail.
Kitabu hichi cha Gone with the Tide, Mohammed, si kikubwa sana, ni kitabu ambacho kina kurasa kama 104, na kwa kifupi kama nilivyoanza kueleza, kinahusu zaidi uzoefu wake na masaiba aliyoyapitia katika vuguvugu na mitikisiko iliyoletwa na mapinduzi ya Zanzibar ya tarehe 12 Januari 1964. Lakini kabla ya hapo, katika kurasa za mwanzo ameandika utangulizi mfupi ambao unaeleza vipi jamii mbalimbali zilikuja Zanzibar kupitia pepo za Muslim ambazo ndizo wanazosema ziliwaleta wazee wake karne kadhaa nyuma huko Zanzibar. Pia anagusia matukio muhimu ya kihistoria ya kisiasa Zanzibar yaliyopelekea hatimaye Zanzibar kuwa chini ya utawala wa masultani ambao walikuwa na asili ya Oman. Ukiacha hayo, kitabu sasa kinaanzia na siku chache kabla ya mapinduzi, ambapo mwenyewe anaelezea kwamba alikuwa mjamzito na kama ilivyokuwa ada ya mabibi wa Kizanzibari kwenda kujifungua nyumbani, kwa hivyo alikuwa amejiandaa kwenda kwao Malindi, akiwa ameondoka Mazizini alipokuwa akikaa yeye na mumewe kwa ajili ya kujitayarisha kujifungua. Lakini baada ya kujifungua tu ndio mapinduzi yakatokea, takriban ni siku mbili tu baada ya yeye kujifungua. Kwa hivyo anaelezea masaiba hayo ambayo yalimkumba akiwa ndio kwanza amejifungua, jinsi ambavyo walipata shida katika matukio hayo, kiasi gani alikabiliana nayo katika kipindi hicho, vipi alikuja akalaumiwa na watu wengine kwa hatua au maamuzi mbalimbali aliyokuja akayafanya katika maisha yake. Anaelezea jinsi alivyopoteza unaweza kusema wanaume katika familia yake, kwa ama kuwekwa kizuizini ama wengine kuuawa, hasa kuuawa kwa baba yake Sheikh Mohamed Salim Jinja. Lakini baada hapo pia anaelezea vipi aliweza kuwakabili waliokuwa wakitawala na kuweza kupata pengine unafuu hapa na pale. Anazungumzia ndoa mbalimbali ambazo alizipitia na jinsi gani ilibidi kubakia Zanzibar tofauti na wengi ambao walilazimika kuondoka baada ya mapinduzi wa jamii za Wazanzibari wenye asili ya Kiarabu, ili kama anavyosema mwenyewe kuweza kuilea na kuitunza familia yake, hasa mabibi wa kike wazee ambao alikuwa nao ndani ya familia pale ambapo wanaume wote katika familia walikuwa wameondoka. Tukitoka hapo, anatupitisha katika matukio ya kupambana na maisha alivyoyakabili, jinsi baadaye alivyokuja kugeuka na akawa mwanamke wa mwanzo kuanzisha hoteli hapa Zanzibar katika nyumba yao iliyokuweko Malindi, safari ambazo alizifanya hasa baada ya tena hali kutulia katika miaka ya 70, miaka ya mwisho ya 70, familia yake mwenyewe alioizaa, watoto wake jinsi alivyowalea, na mwisho kabisa anaelezea tukio la kwenda Oman na kwenda kuwaona tena wengi ya jamaa zake ambao walikuwa wameondoka Zanzibar hapo mwanzo, na akaweza kuonana nao tena. Hayo kwa mukhtasar ndio yaliyomo ndani ya kitabu hichi, Mohammed.
Umesema Ismail kwamba kwenye utangulizi Bi Fatma Jinja anazungumzia zaidi kuhusu familia yake, kuhusu yale kuhusu watu wake na mambo kama haya. Hebu na hapa kidogo kwenye sehemu hii ya utangulizi tudokolee Kipi ambacho anakizungumza hasa kuhusu watu wake, kuhusu aila yake?
Kwenye sehemu hii ya utangulizi, Mohammed, Bi Fatma anaanza kwa kutuambia kwamba watu wenye asili ya Kiarabu kutoka bara Arabu wamekuwa wakifanya safari baina ya maeneo wanakotoka na mwambao wa Afrika Mashariki tangu karne na karne nyuma. Neno analolitumia ni since time immemorial, kwamba pengine kabla hata nyakati hazijaandikwa na kukumbukwa hivi ambavyo tunazikumbuka sisi, tayari watu wanasafiri. Na anasema kilichokuwa kikitoa msukumo ilikuwa ni pepo za musim ambazo maarufu tunaziita kama ni monsoon winds kwa lugha ya Kiingereza. Na anasema pepo hizi zilipokuwa zikivuma kutoka kaskazini kuja kusini, zikiwaleta watu hao katika maeneo haya, na baadaye zinapovuma kutoka kusini kuelekea kaskazini zikiwarejesha katika maeneo ambapo walikuwa wamekuja. Kwa hivyo akasema hawa wengi walikuwa wanakuja na kurejea, na walipokuwa wanakuja wakileta bidhaa mbalimbali, kwa mfano nguo, vifaa vya kutumia majumbani, vyakula kwa mfano sukari, unga na vitu kama hivyo. Na wao wanapokuja kutoka huko wakiondoka, walikuwa wakichukua kutoka Afrika Mashariki vitu kwa mfano pembe za ndovu, dhahabu, madini mengine, naweza kusema kwamba ni boriti au miti ya kujengea iliyokuwa ikiletwa kutoka katika maeneo mbalimbali, na wakichukua hiyo kupeleka katika maeneo yao. Kwa hivyo anasema kutokana na pepo hizi ndipo, au safari hizi ndipo wazee wake wa asili huko walikotokea walikuja kutoka katika maeneo ya Arabuni na wakaja wakafanya Zanzibar kuwa ndio kwao hapa. Na akasema wasafiri hawa waliokuwa wanakuja hawakupata kuiteka Zanzibar, ilikuwa kwao ni jambo la maumbile kwenda na kurudi, maingiliano baina ya mwambao wa Afrika Mashariki na maeneo ya bara Arabu, kama ilivyokuwa pia katika maeneo kwa mfano ya Ghuba ya Uajemi, yani Persian Gulf, maeneo ya bara Hindi na pengine hata baadhi ya sehemu za mashariki ya mbali. Anasema Bi Fatma katika kitabu hichi kwamba iliendelea hivi mpaka walipokuja wakoloni wa Kireno, ambapo walikuja wakaiteka Afrika Mashariki na mwambao wake na kuiweka chini ya utawala wao, na kawa wanafanya uhabithi mkubwa sana dhidi ya wenyeji waliowakuta katika maeneo haya. Anasema wenyeji wa maeneo haya baadaye, baada ya kupata habari za wenzao, ndugu zao ambao walikuwa na maingiliano nao ya asili na jadi kutoka Oman, kwamba walifanikiwa kuwafurusha Wareno na kuwapiga vita na kuwashinda na kuwatoa katika maeneo yao, wakawaomba na wao wawape msaada ili pia kuwaondoa Wareno katika maeneo haya ya Afrika Mashariki. Na akasema hilo lilokuja likapelekea sasa masultan kutoka Oman kuanzisha utawala wao katika maeneo ya Afrika Mashariki. Anamtaja hasa Said Said bin Sultan ambaye alikuja kuwa ndio sultani wa mwanzo alihamisha makao makuu ya utawala wake kutoka Muscat, Oman kuja Zanzibar, kwamba yeye aliyekuwa ndio chanzo cha utawala huu. Lakini Bi Fatma anasema kwamba upande wa wazee wake ambao walikuwa wametokana na koo za Kibaruani, hawa walikuwa wamehamia Zanzibar miaka mingi kabla hata kuja kwa Said Said bin Sultan. Na anataja kwamba katika familia yake kwa upande wa ubabani na umamani kwamba zilikuwa ni koo za bwana aliyekuwa akiitwa Hilal bin Amur Barwani, na kwa upande mwingine ni bwana Abdallah bin Salim Barwani ambao waliamua kubakia hapa Zanzibar. Anamtaja huyu Hilal bin Amur Barwani ambaye ndio upande wa ubabani kwao kwamba yeye alikuwa ni mjenzi wa majahazi na alifanikiwa kujikita hapa na akifanya biashara ya majahazi haya baina ya Zanzibar na mwambao wa Afrika Mashariki, maeneo kwa mfano visiwa vya Mafia, Madagaskar, Ngazija, lakini vile vile kwenda katika maeneo ya bara Arabu na mashariki ya mbali na kupeleka bidhaa mbalimbali. Anataja kwa mfano walikuwa wakipeleka kama nilivyosema pale mwanzo, pembe za ndovu, madini mbalimbali, ngozi za wanyama, miti mbalimbali, Na hasa anataja kwa mfano miti ya simba uranga ambayo ilikuwa ikitumika katika ujenzi na vifaa mbalimbali katika maeneo ya bara Arabu na vile vile bara Hindi. Na anasema wanaporudi walikuwa wakileta vifaa, kwa mfano nguo, visu, mashoka, mapanga, shanga mbalimbali, lakini vile vile sukari na mchele ambao ulikuwa ukitumika sana katika maeneo haya. Kwa upande mwingine anamtaja mtu ambaye alitokana na ukoo wao upande wa Umamani, kwa maana ya Abdallah bin Salim Barwani, kwamba huyu alikuja akabadilisha maisha kutoka katika kuwa mfanya safari za baharini au mfanyabiashara wa safari za baharini, na akaamua kujikita katika kilimo kwa kuamua kufyeka mapori, na akawa ameleta mbegu za matunda na pengine viungo mbalimbali kutoka maeneo aliyokuwa anakwenda, kwa mfano Madagaskar na mashariki ya mbali, matunda na viungo ambavyo vilikuwa hakuna Afrika Mashariki na vikaoteshwa Zanzibar. Kwa hivyo upande huo Umamani kupitia kwa huyu Bwana Abdallah bin Salim Barwani, wakawa wao wamejikita zaidi katika kilimo. Kwa hivyo hivyo ndivyo anavyoeleza Bi Fatma, na anasema kwamba walikuweko hawa tangu utawala wa Mwinyi Mkuu, yani kabla ya kuja kwa au kuanzishwa kwa utawala wa Kisultan ulipokuja hapa kuanzia mwaka 1832. Na katika hili pengine Mohamed, ni nukuu moja maelezo yake katika ukurasa wa 3 ambapo anasema kwamba my roots are deep in the soil of this island. My families, both paternal and maternal, had been here long before Said Said bin Sultan ever thought of saving East Africa from the Portuguese. I suppose this was what caused the frictions between the families of Abdullah bin Salim al-Barwani with the sultans. They felt since they were on the island first, they had more right of becoming sultans. Yani anasema kwamba mizizi yake ilikuwa imejikita katika visiwa vya Zanzibar kutoka upande wa babani na upande wa mamani miaka mingi kabla Said Said bin Sultan hakuja kuzikomboa ardhi za Afrika Mashariki kutokana na Wareno. Na anasema kwamba inawezekana ni msuguano huu baina ya masultani na upande wa umamani kwake ukoo wa Sheikh Abdullah bin Salim al-Barwani pengine ulisababishwa na hilo, na kwa kuamini kwamba huu ukoo wa Kibarwani uliotokana na upande wa mamake Bi Fatma Salum Jinja, wakiamini kwamba wao kwa sababu walikuwa wamefika mapema, pengine walikuwa na haki zaidi ya kuwa masultani hapa kuliko masultani wa Kialbusaidi. Hivyo ndivyo wanavyoeleza Bi Fatma. Na ukiacha hilo, anatueleza kwa ufupi tu sasa sababu za kuandika kitabu hichi katika utangulizi huu. Anasema kwa muda mrefu alikuwa akitaka kuandika aliyoyapitia baada ya mapinduzi au wakati wa mapinduzi, na jinsi ambavyo haya yalikuja yakasarifu maisha yake, na vipi watu ambavyo walikuja wakamlaumu kutokana na maamuzi aliyoyachukua, kwamba pengine tofauti na jamaa wengi wenye asili ya Kiarabu ambao mazingira yaliwafanya wahame na kuondoka kutoka Zanzibar, yeye aliamua kubakia, na wengi wakamlaumu kutokana na hatua ambazo kwa amezichukua. Akasema alikuwa anaona ana wajibu ya kueleza haya, lakini anasema mwanzoni watoto wake walimkataza na ilifika pahala akaona hawezi kuendelea kubakia nao katika kifua chake, na ndipo alipoamua kushika kalamu na kuyaandika katika kitabu hichi cha Gone with the Tide.
Shukrani tena Ismail. Tukiacha utangulizi na masala ya familia yake, aila yake na watu wake, kwa maana hiyo ukoo wake, bila shaka tukio muhimu kabisa miongoni mwa matukio ambayo amejiri katika maisha yake ni lile ambalo lilitikisa Zanzibar nzima kwa ujumla wake, tukio la mapinduzi ya mwaka 1964. Nilikuwa nataka kujua, kwa sababu kitabu chenyewe pia kinahusu jambo hilo kwa undani kidogo, angalau kwa namna ambavyo familia yake iliguswa na jambo hili na masaibu ambayo familia yake iliyapata kutokana na tukio lenyewe la mapinduzi. Tueleze kwa mukhtasari Ismail, kipi ambacho Bi Fatma anakizungumzia kilimjiria, nakumbuka nini kuhusu mapinduzi, siku ya mapinduzi, matukio ya mapinduzi na ambayo alikuja kutokea baadaye.
Anachotueleza Bi Fatma Jinja Mohamed ndani ya kurasa za kitabu hichi katika yale aliyoyapitia wakati wa mapinduzi ni kwamba kama nilivyosema pale mwanzo, yeye mapinduzi yamemkuta akiwa Malindi.
Na anasema alikwenda Malindi kwa sababu alikuwa mjamzito na ilikuwa ni siku zake za kujifungua. Kwa hivyo kama ilivyokuwa ada ya mabibi wote wa Kizanzibari kwamba huenda wakajifungua nyumbani kwao, kwa hivyo na yeye aliondoka kutoka Mazizini ambapo alikuwa akiishi na mumewe aliyekuwa akiitwa Salim Hamed Barwani ambaye alikuwa ni polisi katika jeshi la polisi la Zanzibar. Akaamua kwenda Malindi, na anasema katika Malindi nyumba yao ilikuwa na watu wengi waliokuwa wakiishi pamoja. Miongoni mwa hao anawataja katika ukurasa wa 6 kwamba ni pamoja na bibi yake mzaa baba ambaye akiitwa Bishinuna na ndugu wa huyo bibi yake ambaye akiitwa Binasra, lakini vile vile watoto wadogo waliokuwa wako pamoja naye, na anawataja hao mabibi wawili Bishinuna na Binasra kwamba walikuwa ndio watoto wa mwisho wa bwana aliyekuwa akiitwa Salim bin Hamid Busaidi ambaye alikuwa ni ndugu na Suleiman bin Hamid ambaye anamtaja kwamba ndiye babu wa Said Sud Ahmed na Saida Nunu. Hawa watu wawili, Saida Nunu alikuja kuwa mke wa Said Khalifa bin Harub na Said Sud Ahmed anajulikana kwamba alikuja kuwa ni mkuu wa wilaya au DC katika maeneo mbalimbali ya Unguja. Labda tuseme tu kwamba Said Sud Ahmed ni baba wa mtu maarufu Dr. Rawia Al-Busaidi. Kwa hivyo anaonesha hizo alaka hapo, lakini vile vile anasema ndani ya nyumba hiyo walikuweko watu wengi ambao walikuwa ni sehemu ya familia kwa sababu ya kulelewa pale, na anawataja hawa kwamba ni watu mbalimbali waliokuwa wengine wana asili ya bara waliokuja Zanzibar. Kwa mfano anamtaja mtu aliyekuwa akiitwa Gharibu ambaye maarufu akimuita kaka wao Basaid, mwingine anaitwa Maftaha, anamtaja Mamrisho, na vile vile anamtaja mtu mwingine alikuwa akiitwa Maulidi ambaye anasema kwa umaarufu alikuwa akimuita Dantutu. Anasema hawa walikuwa ni wafanyakazi katika nyumba, lakini namna walivyokaa nao familia yao walikuwa ni kama vile sehemu ya familia. Kwa hivyo utakuta kwamba alikuwa na nyumba ambayo ilikuwa unasema full of life, ilikuwa haikai doro, ilikuwa saa zote imechangamka kutokana na wingi wa watu ambao walikuwemo ndani ya nyumba hiyo. Ndipo hapo Bi Fatma alipokuwepo na ndipo ambapo mapinduzi yalimkuta. Yeye anasema kwamba alijifungua siku ya Ijumaa, yani siku mbili kabla mapinduzi, na siku ya Jumamosi ile kama kawaida ya Zanzibar, jamaa, marafiki mbalimbali na mashoga zake walikuwa wanakwenda wakimtembelea, wakimfariji na kumpongeza kwa kupata mtoto mwingine, lakini vile vile wakimpelekea zawadi mbalimbali. Na anasema kama kawaida nyumba ikawa imechangamka, watu wakiwa wanaandaliwa vitu mbalimbali vilivyokuwa vimetayarishwa kwa ajili ya wageni, na ilipofika usiku wakiwa wamechoka, wakawa wamepumzika, wakiamini kwamba wanaamkia siku nyingine ya kuendelea na harakati. Sasa anasema ilikuwa ni usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili, ambayo bila shaka ni tarehe 11 kuamkia tarehe 12 Januari 1964, ambapo mmoja katika hawa mabibi alikuwa akimsaidia kumhudumia yeye na mtoto wake, na mtoto wake huyu ni Sabri ambaye ndo alikuwa amejifungua siku hizo, akamwamsha kwa kumwambia kwamba kulikuwa kuna milio ya risasi ambayo haiashirii vyema. Sasa Bi Fatma anasema siku moja kabla mumewe alikwenda pale na kumwambia kwamba wametakiwa wawepo kazini kwa sababu kuna hofu ya kutokea ghasia, inawezekana kwa sababu ni katika siku za mwisho wa wiki, kwa hivyo watu wanakwenda katika mastarehe mbalimbali huwa wanarudi na kufanya fujo, kwa hivyo wametakiwa wabakie kambini. Na anasema akawa ameondoka na huyu alikuwa akiitwa kaka katika hawa wafanyakazi wao na watoto wawili, mmoja aliyekuwa akiitwa Edi na mwingine mtoto akiitwa Munzir ambaye alikuwa ni mtoto wa huyu mumewe Salim Hemed Barwani kutokana na ndoa yake ya mwanzo, na akawa amekwenda mazizini. Kwa hivyo tukio hili linatokezea, yeye yuko peke yake na wengi walikuwa hawa wanawake na wafanyakazi walikuwa ndani ya nyumba. Anasema mwanzoni alimjibu kwamba hakuna chochote, hii ni kawaida, Wazanzibari ni watu wanaopenda sherehe, na uhuru ulikuwa umetolewa takriban mwezi mmoja kabla tarehe 10 Disemba 1963, Inawezekana watu wanaendelea na furaha, kwa hivyo pengine ni fataki hizo, au akamwambia pengine ni fataki za watu walikuwa wanatoka katika mapikniki kusherehekea vunja jungu, kwa sababu ilikuwa ni siku chache tu kabla haujaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo akamwambia hakuna haja ya kujitisha. Lakini asema kufika alfajiri, yule bibi alipotoka akarudi akamwambia kwamba mji wote umezizima, nyumba zilikuwa zimefungwa milango, maduka hayakufunguliwa na kulikuwa shwari kabisa, kiasi ambacho hakuashirii kwamba kuna jambo jema huko nje. Kwa hivyo hivi ndivyo anavyoeleza Bi Fatma jinsi alivyoshtukizia kwamba kuna tukio si la kawaida katika Zanzibar. Haidhuru, anasema aliendelea kujipa moyo kwamba pengine hakuna jambo baya, ni mambo ya kawaida tu ambayo yanatokezea Zanzibar. Lakini baadaye anasema majirani wakaja na kuambia kwamba ni kweli kwamba kuna taarifa za mapinduzi ambayo yalikuwa ameipindua serikali iliyokuwa imekabidhiwa uhuru wa Zanzibar, serikali iliyokuwa ikiongozwa na vyama vya ZNP na ZPPP na Afro Shirazi Party walikuwa ndio walikuwa wakifanya mapinduzi hayo. Katika mambo ambayo anayataja mwanzo, akasema ikawa hofu sasa kuhusu hatima ya mumewe ambaye alikuwa ni polisi, lakini vile vile mwanawe Edi pamoja na huyu mwanawe kwa maana ya mtoto wa mumewe Mundhir, pamoja na huyu mfanyakazi wao kaka ambao walikuwa wako mazizini, akiwa ana haha kutaka taarifa zao kwamba hajui wakoje. Lakini kama hivyo hali haijatulia, anasema siku ya Jumapili wakiwa na hofu kubwa wakijituliza, kuamkia Jumatatu sasa, anasema likatoka tangazo katika redio, na ni mmoja katika wale wafanyakazi walikuwa wakiishi nao alikuwa amefungua redio, ambapo ghafla ikatangazwa kwamba John Okello atakuja katika mitaa ya Malindi na watu wote wa Malindi wametakiwa watoke na nguo zao za ndani tu wakajipange katika barabara za Malindi, na akipita John Okello wamsujudie. Anasema hii ilizidisha hofu katika nafsi zao. Lakini wakati wanatafakari haya, anasema wao walikuja wakagongewa ndani ya nyumba na wakatolewa na watu ambao walikuwa ni katika hao waliokuwa wakifanya mapinduzi, ni watu wa kawaida tu, yeye hakuwatambua, wakawatoa na kuwashinikiza mpaka barabarani. Na huko anasema akakuta kwamba hali ya fadhaa ya watu wa Malindi walikuwa wamejikusanya pale. Lakini bahati anasema wakati wako pale ikapita gari ya Land Rover ambayo ndani yake ilikuja kuwa na mtu aliyekuja kumtambua baadaye, Musa Maisara, akiwa na kipaza sauti na kuambia kwamba atapopita John Okello hawatakiwi kwanza kuwa labda kuvaa nguo za ndani, wabakie na nguo zao kama kawaida, na wala hawapaswi kumsujudia isipokuwa watoe ishara tu ya vidole viwili yaani labda kuunga mkono mapinduzi, na wawe wanatamka maneno mwenge mwenge, ili kuonesha kwamba wanaunga mkono mapinduzi. Anasema akiwepo hapa, moja katika mambo ambayo hayasahau ni kumuona mtu aliyekuwa akiheshimika sana katika viongozi wa kidini hapa Zanzibar, Al-Habib Said Omar bin Sumait, yeye mwenyewe akiwa amewekewa kiti, ni miongoni mwa watu walikuwa wamekaa kutekeleza agizo hilo la serikali, jambo ambalo halikuwapendeza wengi kutokana na heshima ya mtu huyo. Lakini anasema hatimaye John Okello akawa akapita, na katika hofu kubwa wao wakafanya kama vile ambavyo walikuwa wameambiwa, sio kwa maagizo ya mwanzo ya redio, lakini wakawa wanaonesha alama ya vidole viwili huku wakitamka maneno hayo ya mwenge mwenge, ili kuonesha kwamba walikuwa wanaunga mkono mapinduzi. Sasa baada ya tukio hili kupita, anasema yeye akaamua kwenda katika kituo cha polisi cha Malindi kwa sababu alikuwa karibu pale, ili kwenda kutaka kujua habari za mumewe, kwa sababu tayari kulikuwa kumetoka taarifa kwamba baadhi ya askari walikuwa pale walikuwa wamepambana na wengine walikuwa wameuawa, na yeye akawa na hofu isije kuwa mumewe ni miongoni mwa watu waliouawa. Sasa anasema alipokwenda pale akamkuta yule Musa Maisara na akamwambia kwamba hapa mumeo ni mtu maarufu na si katika watu waliouawa, hapa tumekuta maiti tatu tu na mumeo si katika hao. Taarifa ambazo sisi tunazo ni kwamba yeye ni miongoni mwa ambao waliondoka hapa kuelekea bandarini na kujiunga Na familia ya aliyekuwa Sultan Said Jamshid bin Abdallah, na walikuwa wamesafiri naye katika meli kuondoka katika kisiwa cha Unguja. Hiyo anasema ilimpa faraja kiasi kwamba mumewe alikuwa hajauawa na pengine alikuwa ameondoka Zanzibar, lakini sasa hofu ikampanda kuhusu watoto wale wawili na yule mfanyakazi wao kaka ambao walikuwa katika nyumba yake ya Mazizini. Na anasema alipomweleza vile huyu bwana Musa Maisara akamwambia labda ende Raha Leo, ambapo ndiko wengi watu walikuwa wamechukuliwa maeneo mbalimbali wamehifadhiwa hapo ili kuwaepusha na kuja kupigwa marisasi ovyo kutokana na hali ilivyokuwa mitaani. Na yeye anasema Musa Maisara ndiye aliyemtafutia usafiri na mlinzi akimwambia ende Raha Leo ili akajaribu kuwatazama. Kwa hivyo Bi Fatma anasema yeye akiwa ameongozana na cousin wake aliyemtambulisha kwa jina la Salim Hilal, ambaye ni mtoto wa Sheikh Hilal Muhammad Hilal Barwani aliyekuja kuwa balozi wa Zanzibar katika Umoja Mataifa katika serikali ya Uhuru, akiwa amefuatana naye na vile vile mtoto wake wa mwanzo wa kike Bishadia, wakaamua kuongozana. Alitaka kuwarejesha, lakini anasema hawa walikataa kata kata kumwacha peke yake kwenda Raha Leo. Kwa hivyo anasema wakaenda Raha Leo, na huko anaelezea hali aliyoikuta, jinsi watu walivyokuwa na hofu, watu mbalimbali walikuwa wamehifadhiwa pale. Yeye kubwa lilikuwa limempeleka ni kutaka kujua kama hawa sehemu ya familia yake wako pale, lakini anasema baada ya kupita sehemu nyingi akakuta kwamba hawako pale, na mwisho ikatoka taarifa wako Raha Leo kwamba aliyekuwa rais wa Zanzibar Sheikh Abeid Karume alikuwa ameruhusu watu wanaotoka Malindi waweze kurejeshwa Malindi. Kwa hivyo akasema yeye akawa ameingia ndani ya lori lile kutaka kurudi Malindi, lakini kilichomfadhaisha sasa ni kwamba yeye na mwanawe wa kwanza wa kike wakiwa wameingia mle, alipokuwa anataka kuingia huyu cousin wake yani Salim Hilal, yeye akazuiliwa, akaambiwa huyu ni mkubwa haruhusiwi kurudi. Akawaambia huyu ni mdogo ana miaka 16, lakini akaambiwa hapana, huyu kwa umri wake anaweza kushika bunduki na ni hatari yeye kuweza kurudi, kwa hivyo akatakiwa yabakie. Anasema ilikuwa ni mshtuko mwingine alikuja kukumbana nao, lakini anasema akatiwa moyo na nguvu na huyu Salim Hilal kwa kumwambia kwamba wao waende, yeye wamwache pale na atakuwa salama. Kwa hivyo akasema akarudi nyumbani, hakuwapata alioendea, akiwa amempoteza na mtu mwingine sasa mmoja, akiwaza vipi atawaeleza familia yake pale Malindi. Kwa hivyo hayo ndio katika mambo ambayo Mohamed alikumbana nayo katika hatua za mwanzo, mumewe akiwa hamjui alipo, na sasa kazini wake ambaye ni kama mtoto wake wa kulea Salim Hilal akiwa amezuiliwa Raha Leo, mtoto wake Edi na mtoto wa mumewe Munzir pamoja na huyu mfanyakazi wao kaka ambaye alikuwa ni kama sehemu ya familia, wakiwa wamekwenda mazizini, hajui kama bado wako hai na wameishia wapi. Hivyo ndivyo hali alivyoikuta akiwa amerudi kwake Malindi. Kwa hivyo anaelezea Mohamed kadhia zote ambazo alikumbana nazo na jinsi maisha yalivyoanza kumuia magumu, kwa sababu alibidi sasa abebe yeye jukumu la kuwatunza wote waliokuweko pale, na huku akiwa hawajui nini kinachoendelea. Na mengine ambayo anaeleza Mohamed ndani ya kurasa za kitabu hichi ni kwamba baadaye, kwa sababu ya kufupisha hadithi hizi, ni kwamba alikuja akapata taarifa kwamba huyu Salim alikuja akaachiwa, na kwa hivyo akarudi kuungana nao, na mumewe baada ya siku kadhaa akaja akarudi kutoka Dar es Salaam, na hiyo ikampa faraja kwamba kumbe alipoondoka na sultani alipinduliwa, yeye hakuwa sehemu ya waliokwenda zao Uingereza, alibakia Dar es Salaam, na baada hali kutulia akarudi Unguja. Lakini anasema alirudi akiwa na hofu kubwa juu ya nini ambacho kingeweza kumkuta pale Zanzibar, kwa sababu hali haikuwa tena vile ambavyo ilikuwa imezoeleka katika visiwa vya Zanzibar na hasa katika maeneo ya mjini hapa ambapo wao walikuwepo. Lakini kama hilo halitoshi, anataja kadhia ya kwamba kila wakati walikuwa wakisumbuliwa na makomrade wa Umma Party ambao walikuwa wanakwenda nyumbani kwao Malindi, kwanza wakimuulizia wapi alipo baba yao, yani Sheikh Mohamed Salim Jinja, na anasema kwamba yeye Na wenzake kwanza walizuia kwa kumwambia kwamba huyu mtu hakai hapa na kwa hivyo hamkuwa na sababu ya kuja hapa. Lakini anasema pakawa pamepitishwa vitisho vikubwa sana na makomrade hawa wa Umma Party, na kuona vile mama wa Sheikh Mohamed Salim Jinja ambaye ni bibi yake Bi Fatma Jinja akawaambia mmoja katika wale wafanyakazi, wapelekeni katika nyumba anayokaa mwanangu, Mwenyezi Mungu atamhifadhi. Na anasema baba yao alikuwa anakaa katika eneo la karibu na msikiti wa Ijumaa Malindi, kwa hivyo akawa wamepeleka. Kwa hivyo anasema ilikuwa ni kipindi cha hofu na vitisho na kila wakati kukumbana na vurugu zilizokuwa zinasababishwa na hawa ambao walikuja wamekuwa wameshika hatamu katika Zanzibar baada ya mapinduzi. Kwa hivyo hivyo ndivyo anavyoeleza Mohamed jinsi Bi Fatma alivyoshuhudia siku za mwanzo za mapinduzi na jinsi familia yake mwenyewe ilivyojikuta katikati ya misukosuko na kitimtim cha mapinduzi ya Zanzibar tarehe 12 Januari 1964.
Naam, asante Ismail. Na hapana shaka sasa tunakuja hapa kwenye suala ambalo ni tete katika maisha yake, ile ambalo umelitaja kwamba wanakuja hawa wapinduzi walioshiriki katika mapinduzi kumtafuta baba yake Sheikh Salim Jinja, mtu maarufu kabisa katika siasa za Zanzibar, ingawa hakuwa mwanasiasa moja kwa moja. Je, tuseme kwamba tuelezee kuhusu mkasa mzima wa kifo cha baba yake Sheikh Salim Jinja, kwa sababu kwa hakika kina maana kubwa sana katika kilichofuatia baada ya hapo. Tuelezee anakizungumziaje, anakumbuka nini kuhusu tukio hili zima, kukamatwa kwake na mambo kama hayo.
Ni sahihi Mohamed kwamba moja ya matukio makubwa ambayo yaliikumba familia hii lilikuwa ni tukio la kuuawa kwa baba wa Bi Fatma Mohamed Salim Jinja, yani Sheikh Mohamed Salim Jinja. Na hili analieleza ndani ya kitabu hichi, na kwa hakika unaliona ni moja ya mambo ambayo yalikuwa yanaendelea kumsumbua pengine hadi mwisho wa uhai wake, kwa sababu analirejea katika sehemu kadhaa za kitabu hichi. Na tukio hili analitaja kwamba lilianzia pale nilipozungumzia katika swala lililopita kwamba kwanza kulikuwa na kikundi hichi cha macomrade wanne wa Umma Party ambao anawataja majina ndani ya kitabu hichi kwamba walifika kwao Malindi wakitaka waelezwe wapi aliko Sheikh Mohamed Salim Jinja. Na baadaye kama tulivyosema, kutokana na vitisho vilivyokuwa vinafanyika pale, mama wa Sheikh Mohamed Salim Jinja ambaye ni bibi yake Bi Fatma Jinja akawaambia mmoja katika wafanyakazi pale, wapelekeni aliko Sheikh Mohamed Salim Jinja, Mwenyezi Mungu atamhifadhi mwanangu. Kwa hivyo wakapelekwa huko Malindi, na ndipo baadaye wakaja wakapata taarifa wao kina Bi Fatma huku waliko Malindi kwamba mzee wake huyu alikuwa amechukuliwa na makomrade hawa wa Umma Party na kupelekwa kusiko kujulikana. Lakini baadaye anataja kitu ambacho kwangu mimi Muhammad ni kipya kwa hakika, sijawahi kukisikia, kwamba kulikuwa kuna sehemu maalum katika walipokuwa wakihifadhiwa hawa wafungwa kukiitwa kwa mjomba, ambapo anasema kwamba huko ndipo wengi wali katika watu waliochukuliwa na makomrade wa Umma Party walipokuwa wakipelekwa. Kwa hivyo anasema babake walipata taarifa tu kwamba alikuwa amepelekwa huko pamoja na baadhi ya watu, na anasema walikaa pengine miezi kadhaa, lakini hatimaye babake huyu akaja akaachiwa. Siku moja anasema wakiwa wanakumbana na madhila mengi yaliyotokana na maisha kuwa magumu, kwa sababu Bi Fatma ilibidi kubeba jukumu peke yake wakati huo akiwa bado mumewe hajarudi. Kwa hivyo yeye ndo ameshika kadhia au jukumu la kuitunza familia yake kubwa hii, na wakati huo huo tayari ana mtoto mdogo ambaye alikuwa mgonjwa Sabri, kutokana na kushindwa kupata maziwa, na yeye akiwa amejifungua alikuwa anasema amekaukiwa na maziwa ya kumnywesha mtoto. Kwa hivyo alikuwa anapata tabu sana. Anasema ghafla siku moja wakapata faraja walipopata taarifa kwamba baba yao alikuwa ameachiwa. Lakini anasema aliporudi kutoka kizuizini, Sheikh Mohamed Salim Barwani hakuwa tena yule ambaye walikuwa wanamjua. Hakuwaeleza nini alifanyiwa alipokuwa gerezani, lakini anasema Walikuwa na mhisi kwamba hata ule uchangamfu wake ulikuwa ni kwa kulazimisha, na alikuwa anajaribu tu kuwaonesha familia yake kwamba yuko katika hali ile, lakini asema kwa hao walikuwa wamemzoea, walikuwa wanamhisi hasa kwamba alikuwa amebadilika, na yeye hakutaka kuambia nini alikipitia katika kipindi ambacho alikuwa amekamatwa. Lakini anasema kipindi hichi ambapo walikuwa wanashughulika, ndipo baadaye huyu mwanawe Bi Fatma ambaye baadaye alikuja akagundulika kwamba alikuwa amepata maradhi ya kensa ya damu, yani leukemia, alikuja akaumwa, na kwa hivyo akapelekwa hospitali na akalazwa katika hospitali ya Mnazi Mmoja. Kwa hivyo kipindi babake ameachiwa, akawa naye pia anakwenda akimjulia hali mjukuu wake huko alipokuwa amelazwa. Anasema siku moja, na hili Mohamed pengine ni vizuri kulieleza, wakawa wanazungumza kwa sababu wako katika eneo la hospitali ya Mnazi Mmoja wakiangalia baharini. Akasema kwamba yeye akamuuliza baba yake kwamba je, ni kweli kuna taarifa kwamba Wamarekani wangekuja na kwamba wana manuari yao hapa hapa katika maeneo ya karibu na wangerudi kuja kutukomboa kutokana na madhila haya tunayopita? Anasema baba yake akamwambia, mwanangu Fatma, hizi kasumba za kwamba kuna Wamarekani ya Uingereza watakuja, achani nazo, hakuna kitu kama hicho. Hili limeshatokea na ni sehemu ya mambo yaliyokuwa yanaendelea katika sehemu mbalimbali za dunia na katika bara la Afrika. Kwa hivyo si rahisi tena kwa yale ambayo yalikuwepo kabla kuweza kurejea. Tujifunze kuishi na serikali ambayo iko madarakani. Anasema walikuwa na mazungumzo marefu, na katika hili kuna nukuu moja ya mazungumzo yao ambayo mimi imenivutia sana Mohamed, na ningependa hii kuwajumuisha watazamaji wetu wakaisikia katika ukurasa wa 58 wa kitabu hichi, ambapo anasema Bi Fatma, na naomba linukuu: Baba gave a small bitter laugh. You will learn the bitter lesson soon enough, that great powers are no friend of small countries. They use such places when it suits them. What has gone has gone. You have to decide now whether you want to remain and be under an African government or not. Those who do not want this have already left the islands. Yani babake anamwambia kwamba karibuni utaweza kujifunza machungu ya maisha, akimwambia mwanawe kwamba haya mataifa makubwa si marafiki wa vijinchi vidogo kama vyetu. Wao huyatumia tu au huzitumia tu nchi hizi kwa maslahi yao pale yanapo kuwa upande wao. Yaliyotokea yameshatokea na hayawezi kubadilika tena. Kwa hivyo unatakiwa wewe, yani babake anamwambia Bi Fatma, uamue kwamba unataka kubakia, na ukiamua kubakia utakuwa chini ya serikali ya Kiafrika au la unataka kuondoka. Walokuwa wameamua kwamba hawataki kubakia katika hali hii tayari wameondoka katika visiwa hivi. Kwa hivyo na wewe ni jukumu lako sasa kuamua. Sasa hili nimelinukuu Mohamed kwa sababu linakuonesha kwamba Sheikh Mohamed Salim Jinja alikuwa anajua kwamba si rahisi kutokea chochote cha kuweza kubadilisha hali Zanzibar. Lakini mazungumzo haya Bi Fatma anasema yalikuja yakamfanya atanabahi ukweli fulani, lakini vile vile kama yakamuingizia hofu. Na anasema alipokuwa anaondoka babake siku ile kumwaga baada ya kumaliza kumjulia hali mjukuu wake, anaingia ndani ya gari, moyo wake Bi Fatma ulikuwa mzito sana, na kumbe anasema ingekuwa ndio mara ya mwisho ya kuonana na baba yake, kwa sababu anasema siku ya pili tu wakapata samani, siku kadhaa baadaye yeye akiwa anaendelea kumuuguza mwanawe huyu, wakaja wakapata taarifa kwamba makomrade wale wale walikuwa wamerudi nyumbani kwake na wamemchukua tena Sheikh Mohamed Salim Jinja. Lakini anasema mara hii wakapata taarifa kwamba hakuwa peke yake, lakini vile vile Bwana Amur Zahor naye vile vile alikuwa miongoni mwa waliochukuliwa na watu wengine kadhaa wakawa wametungiwa, anavyosema yeye, Uongo au taarifa za uzushi kwamba walikuwa wanapanga njama za kuipindua serikali. Kwa hivyo anasema wakachukuliwa na baadaye wakaja wakapata taarifa kwamba hawa walipelekwa katika eneo la Kama na huko wakaambiwa wachimbe kaburi lao wenyewe, na baadaye wakapigwa risasi na kuuliwa na wakazikwa katika eneo hilo la Kama. Hasemi Bi Fatma kwa sababu bila shaka hajui juu ya nani walihusika na tukio lenyewe la kumuua mzee wake na wengine katika eneo hilo la Kama, lakini yeye bado analihusisha kwamba wakamataji waliokwenda wakamchukua babake ni hawa makomradi wanne wa Umma Party ambao amewataja ndani ya kitabu hichi. Kwa hivyo Mohamed analitaja tukio hilo, na kwa hakika anasema kwamba ni katika tukio ambalo lilikuja likawaacha family yao ikiwa imevurugika kabisa, na ikiwa limewahuzunisha sana. Na anasema mama yake wa kambo ambaye anamtaja kwa jina la Bi Firdausi, ikabidi sasa yeye na watoto wake wawili wahame Unguja wakahamia Mombasa. Na alipofika Mombasa, huyu bibi ambaye alikuwa ni kizuka wa Sheikh Mohamed Salim Jinja akaja akaonana na mmoja watu ambao walikuwepo wakati wa tukio la kuuawa kwa Sheikh Mohamed Salim Jinja, na huyu akamthibitishia kwamba mumewe alikuwa ni miongoni mwa watu waliouawa, na yeye ndio alikuja kuwaletea taarifa rasmi sasa kutokea Mombasa alikokuweko kwamba wasitegemee chochote. Ameshathibitishiwa kwamba baba yake Bi Fatma Salim Jinja, yani Sheikh Mohamed Salim Jinja, alikuwa ameuawa pamoja na wenzake katika tukio hilo ambalo lilikuwa limetokea mwaka 1964 katika eneo la Kama. Hivi ndivyo anavyolieleza Mohamed tukio la kuuawa kwa baba yake, mwandishi wa kitabu hichi Bi Fatma Jinja.
Naam, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu awarahamu yeye Bi Fatma Jinja na baba yake, bila shaka, ambaye kwa hakika hakuna shaka yoyote kama hivi ndivyo kifo chake kilivyokuwa, alikufa shahidi. Mwenyezi Mungu awarahamu na akutanishe katika maisha yao ya barzakh na maisha ya peponi, ndio dua zetu kwao wote wawili. Kitu kimoja ambacho nimekiona katika hizi simulizi zake ambazo utajia hapa Ismail ni kwamba Bi Fatma anatupa lawama karibuni zote za tukio zima la kuuawa kwa baba yake kwa wale ambao anawaita au wanaitwa katika siasa za kwetu makomredi, wanachama wa chama cha Umma Party, katika hali ambapo tunajua kwamba na kwa hakika anajaribu kuwavua lawama na tuseme kwamba ni kama vile anaona watu wa ASP, Afro Shirazi Party, wao hawakuhusika na mengi ambayo ni machafu mabaya ndio katika familia yake na kwake mwenyewe. Swali langu linakuja hapa, kwa nini anadhani Bi Fatma kulikuwa na chuki kubwa sana za hawa watu wanaoitwa makomredi kwa aila yake, kwa familia yake?
Kwenye kurasa za kitabu hichi Bi Fatma hatuambii ni zipi hasa zilikuwa sababu labda za chuki kiasi hichi ambazo makomrade wa Umma Party walikuwa nazo dhidi ya baba yake Sheikh Mohamed Salim Barwani au maarufu Sheikh Mohamed Salim Jinja na familia yao kwa jumla. Lakini ambalo linaelezwa pengine Mohamed nje ya kurasa za kitabu hichi ni kwamba kama tunavyojua sote, makomrade wa Umma Party walikuwa ni watu waliokuwa ndani ya chama cha Zanzibar Nationalist Party, na miongoni mwao walikuwa kuna watu wakiwatuhumu kwamba walikuwa sababu ya wao kuwafika yaliyowafika ndani ya chama cha Zanzibar Nationalist Party na hatimaye kulazimika kukihama chama hicho. Kwa hivyo kuna maelezo tofauti yanayoelezwa, lakini wengi wanahusisha kwamba watu hawa walipokuja kufanikiwa na kushiriki katika hatua za mwisho za mapinduzi, na wao kuwa ni sehemu ya watu waliokuja kushika hatamu za utawala baada ya mapinduzi, waliona ni wakati wao na wao wa kuwakomoa wale ambao walikuwa sababu ya wao kuwafika waliowafika walipokuwa ndani ya chama cha Zanzibar Nationalist Party au ZNP. Lakini ambacho Bi Fatma anasema ndani ya kitabu hichi kwamba anashangaa kwamba kwa nini baba yake awe ni mlengwa wa vitendo hivi vya makomrade, kwa sababu anasema baba yake hakuwa mwanasiasa. Ni kweli kwamba alikuwa anaombwa labda kuandika barua ambazo chama cha ZNP kilikuwa kinaandika kwa viongozi mbalimbali wakati wa kudai uhuru, akitumiwa kwa sababu ya uwezo wake mzuri wa kuweza kuandika na hasa wa kuwasiliana kwa lugha ya Kiingereza.
Lakini hakuwa amechukua nafasi yoyote katika chama hichi cha siasa, wala hakuwa ni mtu wa kujitokeza waziwazi katika siasa. Kwa hivyo anasema yeye ilikuwa ikimshangaza kwa nini ghafla baba yake na familia yao kwa jumla walikuwa wamegeuzwa ni shabaha ya vitendo vya makomredi hawa wa Umma Party. Na anasema la ajabu si hilo tu, kwa sababu hata anasema wakati fulani hata baada ya kumchukua au kumuulizia baba yao, walikwenda makomredi hawa hawa Umma Party nyumbani kwao Malindi, sasa wakimtafuta mtu alikuwa akiitwa Ahmed Seif Kharusi. Na anasema ajabu, wao hawakuwa wamehusiana kwa namna yoyote na bwana Ahmed Seif Kharusi. Vipi makomredi hawa ni nyumbani kwa wao Bi Fatma kwenda kumtafuta bwana Ahmed Seif Kharusi? Lakini kama hayo hayatoshi, anasema ilikuwa mara kwa mara walikuwa wanakwenda na kuwafanyia vitendo vya vitisho na kuwatia hofu tu na kuwafanya wasiishi maisha ya kawaida kila mara na ndani ya nyumba yao iliyokuwa kwa Malindi, jambo ambalo lilikuwa kabisa halimpi utulivu ndani yake. Na anasema hata baada ya mumewe Bi Fatma Jinja, yani huyu bwana Salim Hamid Barwani ambaye alikuwa ni askari polisi kutoka gerezani, kulikuwa kuna hofu kubwa kwamba naye angekuja kukamatwa, na anasema naam, baadaye ni makomredi hawa hawa waliorudi waliokuja kumkamata mumewe na kumweka gerezani, kiasi ambacho wakati mtoto wake huyu Edi alipokuja kupata maradhi haya ya kensa ya leukemia na akalazwa katika hospitali ya Mnazi Mmoja, hali yake ikiwa inadhoofika kila siku, huku tayari baba yake akiwa amechukuliwa, na kabla ya hapo alikuwa hajui kimemfika nini, mumewe naye akiwa gerezani. Anasema ilikuwa ni hali ngumu sana aliyokabiliana nayo, kwa sababu huyu mtoto wake mgonjwa ikawa kila wakati anamuulizia babake, na yeye akilazimika kumwambia uongo kwamba babake amekwenda nje kufanya kazi, ilhali akijua kwamba alikuwa gerezani na hakuwa na njia ya kumpata ili kuweza kumleta kukidhi kiu ya mtoto wake huyu mgonjwa ya kumwona babake akiwa katika hali ambayo alikuwa nayo katika hospitali. Hivi ndivyo anavyoeleza. Kwa hivyo hatupi moja kwa moja Mohamed juu ya sababu hasa za hasama na chuki hizi baina ya makomredi wa Umma Party na familia yao, lakini inahusishwa kiasi fulani na pengine Sheikh Mohamed Salim Barwani au Mohamed Salim Jinja kuwa mwanachama wa chama cha Zanzibar Nationalist Party, na pengine labda ukaribu wake na aliyekuwa kiongozi wa chama cha ZNP Sheikh Ali Mohsin Barwani, pamoja na kwamba hayo Bi Fatma hayasemi ndani ya kitabu hichi.
Asante Ismail, lakini swali langu samahani kidogo larudi pale pale kwamba kwa nini akawa anawaelemezea mzigo wote huu watu wa chama cha Umma Party peke yao yatajirika kuhusu familia yake, na anawavua kabisa watu wa chama cha Afro Shirazi Party ASP. Ni kama hivi leo kwa mfano Ismail, yanapotokezea madhila yoyote kwa watu wa Zanzibar, halafu watu wakaelekezea lawama zao kwa chama cha ACT Wazalendo ambacho ni mshirika mdogo tu kwenye serikali ya umoja wa kitaifa ya Zanzibar, na wakiacha kando kabisa Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho hasa kinachoongoza serikali, kinachoongoza nchi. Kwa nini Bi Fatma Jinja ameelekeza lawama zote upande mmoja tu na anawavua kabisa watu wa ASP?
Na Mohamed, Bi Fatma anawataja viongozi wa chama cha Afro Shirazi Party, lakini pengine tofauti na ambavyo mtu angefikiria kwamba hawa walikuwa ndio watu walioshika hatamu baada ya mapinduzi, yeye anasema hawa ndio waliokuja kumsaidia kutokana na madhila aliyokuwa akiyapata kutoka kwa makomredi wa Umma Party ambao walikuwa ni sehemu ya serikali ya mapinduzi. Anasema kwa mfano, alipokuwa amekwama kabisa na mwanawe huku mgonjwa, kila wakati akimuomba mamake kwamba anataka kumwona babake, akaamua siku moja kwenda makao makuu ya chama cha Afro Shirazi Party ASP, maeneo ya Kisiwandui, kwa lengo la kuonana na aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha ASP Sheikh Thabit Kombo ili kumtaka msaada wake. Na anasema alikwenda, na alipofika hapo Sheikh Thabit Kombo akampokea, na baada ya kumsikiliza kadhi yake, kwanza anasema ni mtu ambaye alikuwa anafahamiana, kwa sababu anasema anakumbuka akimwona katika maeneo ya karibu na Malindi, hasa alipokuwa anakwenda katika klabu ya Nadi Ikhwan Safa, ambapo yeye Sheikh Thabit Kombo alikuwa mmoja katika wanachama wake. Kwa hakika, japokuwa halisemi Fatma Jinja, tunajua Sheikh Thabit Kombo aliwahi kuwa patron, yani mlezi wa klabu ya Nadi Ikhwan Safa. Kwa hivyo anasema walikuwa wanafahamiana kiasi fulani, na Alipokwenda kule akamweleza kadhia yake na akamwambia kwamba alikuwa anahitaji kuweza kumpata mumewe aachiwe japo kwa muda mfupi ili akamuone mwanawe. Kwa hivyo anasema Sheikh Thabit Kombo akafanya kazi ya kupiga simu na kumwombea miadi ili aweze kwenda kuonana na rais wa Zanzibar kipindi hicho, marehemu Mzee Abeid Amani Karume, ili aweze kumsaidia. Kwa hivyo anasema Bakti akaambiwa ende siku ile ile baada ya magharibi, na yeye anasema kwa sababu alikuwa hospitali tu Mnazi Mmoja, haikuwa kazi kubwa jioni yake kutoka, akavuka barabara na kuingia katika jumba la Ikulu akitokea katika hospitali ya Mnazi Mmoja. Kwa hivyo anasema akaenda akapokelewa, na kufupisha hadithi, hatimaye baada ya maghrib Mzee Karume alipoingia wakasalimiana, na baada ya kubadilisha nguo akarudi, akaja akamsikiliza, na anasema Mzee Karume ndiye aliyemsaidia baada ya kumwelezea kadhia yake. Kwanza akashangaa kwamba kwa nini mumewe alikuwa amewekwa gerezani, akimwambia kwamba mumewe anamjua, hana matatizo yoyote wala hakuwahi kujishughulisha na siasa, kwa hivyo hana sababu ya kuwekwa gerezani. Kwa hivyo akamwambia, anamhakikishia kwamba Jumatatu angetolewa. Hii siku ambayo alikwenda kumuona Mzee Karume ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Kwa hivyo akamwambia amwachie hadi Jumatatu, mumewe angetolewa, na angetolewa moja kwa moja, sio tu kwa ajili ya kwenda kumuona mwanawe. Lakini mbali ya tukio hilo, anasema alipokuwa anatoka akamwambia asubiri, na anasema Mzee Karume akaingia ndani ya ofisi, na alipotoka akatoka na bahasha akampa, lakini akamwambia usifungue hapa. Basi anasema alipotoka akagundua baadaye alipokwenda kuifungua akiwa njiani kwamba mlikuwa mna shilingi 500, na anasema kwa wakati huo shilingi 500 zilikuwa ni pesa nyingi sana. Kwa hivyo anasema kwa ugumu wa maisha aliokuwa akikabiliana nao wakati huo, alikuwa amejiona amepata msaada mkubwa sana. Anasema alitamani kutokana na ukarimu ambao alikuwa ameonyeshwa na Mzee Karume amuulize kuhusu kadhia ya babake, lakini hakufanya hivyo. Lakini yeye Mzee Karume akamwambia akeshatoka mumeo na baada ya kwenda kumwona mtoto wako, na hasa akamwambia anamwombea Mungu mwanawe apate nafuu atoke hospitali, anamuomba yeye na mumewe wende wakaonane naye ili wafanye maarifa ya kurejeshwa kazini, waweze kujiendesha kimaisha. Kwa hivyo anawataja Muhammad kwamba viongozi hawa wawili Sheikh Thabit Kombo na aliyekuwa rais Mzee Abeid Amani Karume kwamba walikuwa ni wa msaada mkubwa sana. Na kwa ile anasema alipofika Jumatatu mumewe huyu kwa mastaajabu ya furaha kabisa akamwona ameachiliwa na akaenda hospitali akapata kumwona mtoto wao. Kwa hivyo hivyo ndivyo anavyowataja Muhammad kwamba yeye anasema madhila zaidi yalikuwa yametokana na makomrade wa Umma Party kuliko viongozi wa wanachama wa Afro Shirazi Party ambao kwake yeye anawasema kwamba walikuwa ni wa msaada zaidi kutokana na aliokuwa akiyapitia.
Asante sana Ismail, asante. Lakini kitu kingine ambacho bila shaka kimekuwa ni kina utata katika maisha ya mama yetu marehemu Bi Fatma Jinja ni kile ambacho kilikosolewa na nadhani kwamba kiliendelea kuwa mwiba katika maisha yake, kulaumiwa kwamba yeye baada ya yote ambayo amejiri na wapinduzi ambao wamepindua serikali ambayo ilikuwepo na wakawadhulumu ndugu na jamaa zake wengi, mbali ya baba yake pia ndugu zake wengine wengi waliodhulumiwa. Halafu akatoka yeye akaenda akaolewa na mkuu wa majeshi ya Zanzibar, Brigedia Jenerali Yusuf Himid Maftah, na hili wengine wakaliona kwamba ni kama vile usaliti wa kifamilia, usaliti wa ndugu zake wa jamii ya Kiarabu ambao wamedhalilika, wameteswa, wameumizwa sana. Mwenyewe anasema jambo hili Bi Fatma katika kitabu hiki.
Hili jambo ni moja katika mambo ambayo Bi Fatma anaeleza ndani ya kitabu hichi, na anasema ni miongoni mwa mambo ambayo hayakufahamika na wengi katika jamaa zake na marafiki na shoga zake, na wengi walikuja wakamtuhumu kutokana na kutokufahamu aliyokuwa akiyapitia. Anasema tukio la kuolewa na Brigedia Yusuf Himid Maftah lilikuja baada ya kuona pamoja na baba yake kuuawa na kadhia nyingi nyingine, Bado vitimbi vilikuwa vinaendelea dhidi yake, na hasa hili hasa lilikuja kwa sababu baada ya mumewe Bi Fatma Jinja, Sheikh Salim Hemed Barwani kutoka gerezani baada ya kuachiliwa na Mzee Karume na kurudishwa kazini, alipangiwa katika jeshi la polisi. Kwa hivyo alitakiwa aende Dar es Salaam, na huko akawa amepata kazi kwa muda mfupi, lakini anasema hatimaye na huko pia akatiliwa fitna, na kwa hivyo akaja akatolewa kazini, akatakiwa apangiwe kazi nyingine, lakini asiwemo na jeshi la polisi, jambo ambalo anasema mumewe hakulipenda. Lakini kwa bahati alikuja jamaa kutoka Mombasa, miongoni mwa Wazanzibari na rafiki zao, na akamwambia kwamba kwa nini wasende zao Mombasa. Kwa hivyo akatoka akaenda Mombasa, na kutoka Mombasa akafunga safari ya kwenda Aden, ambapo huko pia alipata kuajiriwa. Sasa anasema baada ya mumewe kupata kazi, akataka Bi Fatma na wanawe wende wakaungane naye Aden, na kwamba angewaletea ticket. Lakini anasema zilipokuja ticket zilikuwa ni ticket yake yeye Bi Fatma na watoto wake watano tu. Kwa hivyo yeye asema akamwambia mumewe kwamba yeye asingeweza kuondoka na kuacha mabibi wale watu wazima vizee waliokuwa wanaishi nao ambao walikuwa wanamtegemea yeye. Na anasema hilo lilikuwa sababu ya kukosana na mumewe, kwa sababu mumewe alimwambia kwamba njoo na watoto kwanza, ukija hapa utapata kazi na pengine unaweza kududuliza pesa na tukawatafutia nauli hao tukawaleta. Na hoja Bi Fatma ikawa ni kwamba kipindi hichi ambacho hatupo, nani atawashughulikia hii, wakati watu wengi tayari walikuwa wameondoka ndani ya familia na hakuna ambaye alikuwa akiwauliza. Kwa hivyo anasema wakazozana, na hatimaye akamwambia mumewe kwamba ikiwa hawezi kuwachukua wote basi bora yeye amwache, kwa sababu Bi Fatma asingekuwa tayari kuondoka Zanzibar na kuondoka na sehemu ya familia yake, akiwaacha wengine ambao pengine walikuwa wakimhitaji zaidi kutokana na umri wao ulivyokuwa mkubwa na wakiwa hawana mtu tena ndani ya familia wa kuweza kuwatunza. Sasa anasema baada ya kuachwa na mumewe, huku nyuma ikawa vitimbi alivyokuwa akifanywa na makomrade vilikuwa vinaendelea na vilikuwa vikimsumbua sana. Sasa anasema siku moja alitembelewa na mashoga zake wawili. Mmoja anamtaja alikuwa ni Bi Sharifa Lemki ambaye ni maarufu akiitwa Bihobo, na mwingine anamtaja kwamba akiitwa Bilulu, ambao walimtembelea na baada yeye kuwaeleza yaliokuwa yakimsibu na vitimbi alivyokuwa akifanyiwa hivi, anasema wale wakamwambia kwamba kwa nini usionane na huyu mtu anaitwa Yusuf Himid ambaye ni mkuu wa majeshi ya Zanzibar, ambao hawa macomrade wote wako chini yake katika maeneo ya jeshi, labda yeye anaweza kuwa wa msaada, na hasa kwa sababu huyu mtu ni mtu mwema na anaweza kukusaidia katika kadhia hii. Kwa hivyo anasema akapokea ushauri huo na akaenda kuonana naye, na mmoja katika mashoga zake akamwambia yani huyu Bi Sharifa Lemki kwamba huyu bwana huwa anakuja nyumbani, ambao ni katika eneo la Minara Miwili katika mji mkongwe wa Zanzibar. Akaambia huwa anakuja na huwa anakuja kuonana na mzee wake ambaye akiitwa Bwana Wandagaa. Akamwambia huwa anakuja pale, kwa hivyo pengine ukija jioni utapata fursa kuonana naye umweleze kadhia yako hii. Kwa hivyo anasema alikwenda akaona naye na akamweleza, na anasema kiasi fulani ilipunguza vile vitisho alivyokuwa akivipata. Lakini baada ya muda sasa, anasema siku moja ghafla Brigedia Yusuf Himid akamfuata kazini kwake alipokuwa ameajiriwa, sasa baada ya ile kuingilia kati kwa Mzee Karume katika ofisi ya mkuu wa mkoa. Na alipofika huko anasema akampa lifti, ambaye anasema haikuwa kawaida kabisa kwenda kumfuata huko, lakini anasema akamfuata na akamchukua moja kwa moja hadi maeneo ya Shangani katika nyumba ambapo walikuweko hawa mashoga zake wawili, Bi Sharifa Lemki na Bilulu. Na huko anasema akawaelezea kadhia kwamba alikuwa amepata taarifa kwamba makomradi wa Umapati walikuwa wamemripoti Bi Fatma Salim Jinja kwamba alikuwa ni jasusi wa Kimarekani akiwafanyia kazi ya ujasusi wa Kimarekani, na kwa hivyo walikuwa wamepeleka maneno haya mpaka kwa Rais Nyerere, na naye akawa amezungumza na Mzee Karume, na kwa hivyo alikuwa yeye Mzee Yusuf Himid anasema ikampa shida vipi kumtetea Bi Fatma Na alichoweza kufanya akamwambia, ilibidi aseme uongo tu kwa kumwambia mzee Karume kwamba taarifa hizo sio za kweli na kwamba yeye tayari alikuwa amemuoa Bi Fatma Salim Jinja ili kuona kama ndio njia ya kumkinga asije akamkuta ambaye amepangwa kumkuta. Kwa hivyo akamwambia katika hali kama hii kuna njia moja tu, ama Bi Fatma aondoke ndani ya nchi ili kunusuru maisha yake, au atafute njia nyingine. Sasa anasema Bi Fatma akamwambia, mimi siwezi kuondoka, na mara nyingi nimeshasema kwamba siwezi kuiacha familia yangu hapa, nitakuwa sitimizi wajibu wangu. Sasa anasema katika hali hiyo Brigadier Yusuf Himid akamwambia, basi kama ni hivyo utakuwa hakuna njia nyingine isipokuwa ni kuoe kweli, ili uwe mke wangu upate hifadhi kutokana na haya ambayo yanapangwa dhidi yako. Kwa hivyo anasema akawaachia wao na yeye na mashoga zake kwamba fikirieni hili na mimi nitarudi jioni kuwasikiliza mmefanya mashauri gani. Kwa hivyo anasema wakakaa, na hatimaye aliporudi baada ya kushauriana na hawa waliokuwa wapenzi wake mashoga zake, akamwambia kwamba yeye alikuwa ameridhia kuolewa na Brigadier Yusuf Himid. Kwa hivyo hivyo ndivyo Mohamed Bi Fatma Jinja alivyokuja akaolewa na Brigadier Yusuf Himid, na mwenyewe anasema kwamba sababu ya kukubali kuolewa ilikuwa kwanza, alikuwa akiamini kwamba ingempa kinga dhidi ya vitimbi alivyokuwa akifanyiwa na makomrade wa Umma Party, lakini kwa upande mwingine anasema alikuwa anaamini pia kwamba kimaisha ingemsaidia kwa kupata mtu ambaye angeweza kusaidiana naye kukimu mahitaji yao ya kila siku. Kwa hivyo hivyo ndivyo alivyokuja, anasema na hilo lilikuja likamsaidia kweli upande wa maisha, lakini vile vile kuwafanya makomrade wa Umma Party sasa wasiweze kufanya chochote dhidi yake. Na kwa hakika anataja kadhia moja, anasema baada ya harusi yao Brigadier Yusuf Himid alifanya kama sherehe ndogo katika club ya Starehe, yani Starehe Club, na hawa makomrade waliingia pale. Anasema walipoingia wakawa kama wamemdharau yeye, wakawaamkia wale wengine, lakini yeye Brigadier Yusuf Himid akawaambia muamkieni na mumpe heshima yake kwa sababu huyu sasa ni mke wangu. Kwa hivyo anasema hilo lilikuja likawa kama ni faraja kwake kwamba sasa walikuwa wamedhibitiwa na wasingeweza tena kumfanyia yale ambao walikuwa wanamfanyia mwanzo. Kwa hivyo hivyo ndivyo anavyoeleza na anavyoelezea kadhia ya kuolewa na Brigadier Yusuf Himid, na anasema katika maisha yake ya ndoa bwana huyu alikuwa ni mmoja katika mtu ambaye waliishi naye vizuri, na anasema kupitia kwake wakaweza kupata watoto wanne ambaye anawataja kwamba ni Mansur Yusuf Himid, Amani Yusuf Himid na watoto wawili wa kike, Mwanawetu na Marisa, kwamba hawa ndio watoto ambao walikuja akazaa na Brigadier Yusuf Himid. Hivi ndivyo anavyoelezea kadhia Mohamed ya kutoka kuwa sehemu ya pengine wahanga au waathirika wa mapinduzi na hatimaye kuwa ni sehemu ya tabaka la kuja kushika hatamu kupitia mume huyu aliyemuoa Brigadier Yusuf Himid.
Tuje sasa Ismail katika tukio jingine ambalo lilijiri wakati huo, wakati wa uhai mwenyewe wa Bi Fatma, na bila shaka lilikuja kuwa na maana kubwa tena, tukio la kuuawa samahani, kwa rais wa kwanza wa Zanzibar baada ya mapinduzi Sheikh Abeid Amani Karume. Je, Bi Fatma analizungumziaje tukio hili? Je, mwenyewe alizungumziaje tukio hili?
Tukio la kuuawa kwa rais wa kwanza wa Zanzibar Mzee Abeid Amani Karume analitaja Bi Fatma Jinja, na kwa hakika pengine ingekuwa ni ajabu kwamba asilitaje ndani ya kitabu hichi. Analitaja hasa katika ukurasa wa 98 wa kitabu hichi. Na tufahamu Muhammad kwamba kufika mwaka huu wa 1972 wakati Mzee Karume anauawa, tayari palikuwa pana mwingiliano wa kifamilia, au unaweza kusema zilikuwa zimeshakuwa familia moja, kwa sababu mtoto wa kwanza wa Mzee Abeid Amani Karume, kwa maana Mheshimiwa Amani Karume, kipindi hichi alikuwa tayari ameshamuoa mtoto wa kwanza wa Bi Fatma Jinja ambaye ni Mama Shadia, na kwa hivyo palikuwa pana mahusiano ya kifamilia. Kwa hivyo alitaja tukio hilo na anasema kwamba lilileta mtikisiko mkubwa ndani ya Zanzibar, na upande mwingine anasema kwamba kwake yeye haikuwa ajabu walipokuja kuhusishwa makomredi wa Umma Party katika mauaji haya, kwa sababu kwake yeye ilikuwa wanathibitisha tu yale ambayo alikuwa ameyashuhudia yeye ya vitimbi vyao na jinsi ambavyo walikuwa bado hawajaridhika na hali waliokuwa nayo na madaraka waliokuwa nayo kuanzia mwaka 1964 hadi kipindi kilipotokezea mwaka 1972. Lakini kwa upande mwingine haachi kuonesha hisia zake Kwamba aliona kwamba yale yaliyokuja kuwakuta makomredi wa Umma Party baada ya mauaji ya Mzee Karume, ambayo yalikuwa ni kukamatwa na wenyewe pia kupata mateso mbalimbali, kwamba yalikuwa kwake yeye anaona kama vile kwamba yamewakuta yale ambao wao makomredi wa Umma Party walikuwa wamewafanyia wananchi mbalimbali wa Zanzibar kipindi ambacho wao walikuwa wameshika hatamu za utawala, walikuwa na nguvu katika serikali ya mapinduzi. Kwa hivyo analitaja tukio hilo, lakini kama nilivyosema amelitaja kwa ufupi tu. Anachosema ni kwamba kuuawa kwa Mzee Karume kulikuja kukaibadilisha Zanzibar kabisa kabisa, na matokeo yake hata baadhi ya watu wengine pia waliokuwa wamebakia nao pia wakawa wameondoka. Anataja kwa mfano hawa walikuwa watu wake wa karibu, Bi Sharifa Lemki kwa maana ya Bihobo na Bilulu, kwamba waliondoka Zanzibar na wakaamua kwenda kutafuta maisha katika maeneo mengine, na hatimaye mwisho wakamalizia kuishi Oman. Kwa hivyo amelitaja tukio hilo Mohamed, lakini amelitaja kwa ufupi kabisa.
Shukran, asante sana kabisa Ismail, asante sana. Nachelea kwamba pengine kuna mambo mengine ambayo ni muhimu kabisa Bi Fatma ameyataja na bado sijakuuliza, pengine nimesahau katika ulipokuwa unafanya mukhtasari. Hebu kama kuna kitu ambacho unadhani ni muhimu na ambacho umekitaja kwenye kitabu hiki na mtazamaji wetu angepaswa kukijua, tafadhali tueleze yepi mengine ambayo yamo kwenye Gone with the Tide.
Mambo mengine ambayo Mohamed Bi Fatma anayataja katika kitabu hichi katika kurasa mbalimbali ni kwa mfano mbali ambayo yalimkuta yeye katika familia yake. Anataja masaiba mbalimbali yaliyotokea. Kwa mfano anataja tukio la kuuliwa kwa aliyekuwa pia mmoja katika maafisa wa ngazi za juu wa polisi wa Zanzibar aliyekuwa akiitwa Sketi pamoja na mkewe aliyekuwa akiitwa Bi Mariam, ambao waliuawa, anasema katika eneo la kituo cha polisi cha Ng'ambu walipokuwa akirejea mjini kutoka Makunduchi siku ya Mapinduzi, ambapo walikuwa wamepelekwa huko na waliokuwa wakuu wa jeshi la polisi la Kiingereza kuondolewa hapa mjini. Na watu hawa anasema walikuwa na mafungamana nao kupitia kwa family ya mtu anayemwita kwamba ni Sharif Maziwa waliokuwa wakikaa Shangani, ambaye anasema walikuwa na uhusiano na pia walikuwa na mwingiliano wa karibu baina ya familia yao Bi Fatma Jinja na familia hii ya Sharif Maziwa, kiasi ambacho anataja kwamba hata wale wanawe kwa maana ya Edi na mtoto wa mumewe Munzir pamoja na yule mfanyakazi wao kaka, walipokuweko Mazizini, siku walipoamua kuondoka baada ya siku 5 za mapinduzi, wakaamua kupita pwani kwa pwani kutokea Mazizini kuja eneo la Malindi. Walipofika eneo la Shangani, ni familia hii ya Sharif Maziwa ndio ambao waliwaona na wakawaita nyumbani kwao, wakawapa hifadhi, na baadaye ndio wakafanya maarifa ya kuwarejesha kwao Malindi. Kwa hivyo anataja tukio la familia lililolikuta la kuuawa kwa huyu aliyekuwa afisa wa ngazi ya juu wa jeshi la polisi la Zanzibar Sketi pamoja na mkewe Bi Mariam. Lakini vile vile kwa mfano anataja kadhia iliyomkuta mtu ambaye akiitwa Bwana Khamis, ambaye anamtaja kwamba alikuwa ni ami wa mumewe aliyeuliwa na baadaye akatumbukizwa kisimani mbele ya nyumba yake. Kwa hivyo anataja katika matukio haya ambayo yalikuwa ni ya ukatili yaliyotokea kipindi kile cha mapinduzi. Ukiacha hayo, vile vile anataja kwa mfano mabadiliko ambayo yalikuja yakaonekana Zanzibar baada ya mapinduzi. Kwa mfano anaeleza kwamba walipokuwa Malindi walikuwa wamezoea kuona siku za musimu zile majahazi makubwa makubwa yakiwa yametia nanga katika eneo la Funguni na maeneo ya Malindi, na walikuwa wameleta bidhaa mbalimbali, mji mzima ukihuika. Anasema hayo yote yalikuja yakasita baada ya mapinduzi, na ilikuwa kawaida akikaa kwake juu Malindi akiangalia bahari akikuta kwamba hata zile siku za musimu basi hali ilikuwa ni ya ukimya kabisa, si zile harakati ambazo zilikuwa zimezoeleka Zanzibar. Hayo ni miongoni mwa mambo ambayo anayataja. Lakini vile vile anasema kwamba kiasi gani mji wa Zanzibar ulikuja kugeuka kwamba wale wenyeji walikuwa wamezoeana wengi hawakuwepo, na badala yake kukawa kuna wahamiaji wapya wengi katika eneo la mji wa Zanzibar, na hilo pia likapelekea kubadilika kwa maisha, kwamba maisha hayakuwa tena kama vile ambavyo walikuwa wameyazoea. Hayo ni miongoni mwa mambo ambayo anayataja. Ukiacha hayo, kwa upande wa familia anasema mwaka 1973 ulikuja ukawa ni mwaka wa mtihani mkubwa, kwa sababu wengi katika wale wazee waliokuwa wanaishi nao walikuja wakaondoka Duniani kwa maana ya kufariki. Ni pamoja na bibi yake mzaa baba huyu, pamoja na wale wafanyakazi waliokuwa wakiishi nao, wengi walipoteza maisha katika mwaka huo. Kwa hivyo anasema akajikuta kwamba ghafla amekuwa mpweke, hasa vile vile baada ya kuona na watoto wake aliozaa na yule mume wake wa pili, kwa maana Bwana Salim Hemed Barwani, walikuja akachukuliwa na mumewe na wakaenda wakajumuika naye Uingereza alikokuwa anaishi. Kwa hivyo yeye akawa amebakia na watoto wake zaidi wa mwisho wawili wa kike, kwa sababu watoto wake wengine wawili wa kiume aliokuwa amezaa na Brigadier Yusuf Himid walikuwa wamepelekwa India. Hao ni Mansur na Amani, walikuwa wamepelekwa India katika chuo kilikuwa kikiitwa Raj Kumar College, mji wa Rajkot katika eneo la Gujarat, India, ambapo huko walikuwa wamepelekwa kwa ajili ya kusoma. Kwa hivyo anasema alijikuta mpweke, na kipindi hicho hicho mumewe Brigadier Yusuf Himid akawa amepewa uhamisho kikazi kwenda Tabora, na yeye akawa hakuwa tayari kuondoka naye kipindi kile. Kwa hivyo anasema ikapelekea kidogo mahusiano yao kuwa si mazuri baina yake na Brigadier Yusuf Himid. Kwa hivyo hivi ndivyo wanavyoelezea mikasa ambayo ilikuja ikatokezea mingine nje yale ambayo alikuwa ameeleza pale mwanzoni katika kurasa zake. Na hatimaye anasema aliamua alipokuwa sasa yuko peke yake na hana wategemezi wengi, akaamua kwamba umefika wakati pengine wa kutoka nje ya Zanzibar. Anataja jinsi alivyokwenda Dubai na Misri vile vile na hata Uingereza, na alifanya jaribio la kuingia Oman ambapo anasema mwanzoni alizuiliwa, lakini hatimaye anasema akaja akafanyiwa maarifa na hasa mume wa mwanawe Zinaida ambaye alikuja akamrahisishia kupata visa na akaweza kuingia Oman. Na anasema alipofika Oman ilikuwa ni furaha kwa sababu aliweza kuonana na wengi katika jamaa zake na mashoga na marafiki zake ambao kwa miaka mingi alikuwa hajaonana nao tokea matukio yalikuwa yametokezea Zanzibar. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo anayataja Bi Fatma katika mwisho mwisho wa kitabu hichi cha Gone with the Tide.
Asante Ismail, asante sana. Tuje katika sehemu yetu ya mwisho. Kawaida huwa tunajaribu kutafuta mafunzo, kutafuta ujumbe ambao mtazamaji ama msomaji wa kitabu hiki akimaliza kukisoma anasema mimi ninaondoka na kitu hiki kama ambacho leo hii mwandishi ananiambia. Baada ya kukifunga kitabu, mtazamaji au msomaji atajua kwamba Bi Fatma Jinja marehemu alikuwa anakusudia kumwambia kitu gani hasa abakie nacho kichwani mwake.
Nionavyo mimi Muhammad, kitabu hichi pamoja na kwamba zaidi ni reflections au tafakuri za mambo ambayo ameyapitia mwandishi wa kitabu hichi Bi Fatma Jinja, lakini ndani yake unaweza kujifunza mambo ambayo jamii ya Kizanzibari inajikuta iko nayo mpaka hivi leo, kwamba katika jamii ya Kizanzibari hasa katika miaka ya baada ya mapinduzi, unaweza ukakuta ndani ya familia moja kuna watu wa makundi tofauti wenye mitazamo tofauti. Unakuta ndani ya familia moja kuna kutikana watu miongoni mwa waliopinduliwa na vile vile ndani yake wa mapinduzi. Unaweza ukakuta ndani yake kuna watu wenye asili za Kiarabu na kuna watu wenye asili za Kiafrika. Unaweza kukuta watu ambao walikuwa na maisha mazuri pengine kabla mapinduzi, na ghafla maisha yao yakaja kubadilika baada ya mapinduzi. Kwa hivyo unakuta watu wa jamii tofauti ambao wanajikuta sasa wamo ndani ya familia moja, na panakuwa na kazi kubwa sana ya vipi kuweza kuishi watu ambao wanaishi na madonge katika nafsi zao, wanaishi na pengine majuto ya mambo mbalimbali walikuwa wamepitia. Na haya Muhammad yanawaathiri watu katika maisha yao, lakini si maisha yao tu, kwa sababu nchi zinaundwa na watu ambao wamegawanyika na wanaishi katika mikanganyiko na migawanyiko namna kama hii. Unakuta kwamba wana kazi kubwa ya vipi kuweza kuzileta pamoja familia zao na vipi kurejesha mahusiano baina yao na jamaa zao, lakini vile vile vipi kuweza kutumia hilo kuweza kuileta pamoja jamii yote ya Kizanzibari kwa kutambua kwamba ndani yetu hauwezi ukasema labda hawa ni wakundi fulani na hawa ni wakundi fulani, labda hawa ni waliopindua na hawa ni waliopinduliwa. Unakuta ndani ya familia moja sasa, baada ya mchanganyiko uliojitokeza, Kuna watu ambao wanawakilisha makundi yote, matabaka yote. Kwa hivyo moja katika mafunzo unayoona mie ni ugumu wa familia kama hizi ambao wameupitia kutokana na yale ambayo yalikuja yakawakuta. Na vipi pengine unaweza kukuta ni rahisi kwa watu kuweza kuwalaumu na kuwakosoa na pengine kuwasema kutokana na maamuzi walikuwa wameyafanya, lakini kama anavyosema Bi Fatma ndani ya kitabu hichi kwamba ni wao tu ambao wamepitia haya ndio wanaweza wakaeleza yepi yamewakuta, kiasi gani wameathirika na vipi walifikia kufanya maamuzi magumu kwa sababu tu ya kunusuru maisha yao au ya familia zao, na vile vile kuweza kupata usalama wa roho zao. Kwa hivyo anasema pengine si rahisi na si sahihi kwa watu kuweza kuwahukumu watu kwa kujitizama wao walipo bila kujua kadhia ambazo familia kama ya Bi Fatma Salim Jinja iliweza kupitia.
Asante sana kabisa Ismail, asante sana tena tena, lakini naomba kitu kimoja tu kwa hisani yako, kwa sababu vizuri tumetaja katika kitabu kizima au mwenyewe ameitaja kitabu kizima kwamba ni mambo yanayohusu yeye na familia yake na yale ambayo yamejiri na familia yake. Bila shaka ni mfano mzuri sana tunapoangalia kile kitu ambacho tunakiita maridhiano ya Wazanzibari, migawanyiko na mikanganyiko ambayo imetokea katika familia zetu nyingi sana Wazanzibari, na akaifikisha Zanzibar pale ambapo ilifika au ilipo mpaka hivi sasa, na pengine pakaja hichi kitu kinaitwa maridhiano na umoja wa Wazanzibari. Nataka kujua nini hasa uhakika ambacho unadhani kwamba chaweza kuwa tiba ya yanayotokezea Zanzibar na ambacho kinaweza kutusaidia mambo kama haya ambayo yanatokezea katika, yamezigawa familia zetu, yameziparaganya na kadha wa kadha, zikatibika, tukaishi katika utulivu wa nafsi, utulivu wa nchi, na kwa hivyo kuweza hasa kuyapata maendeleo. Maanake tunajua Ismail, ikiwa nafsi zetu hizi hazikutulia kama ambavyo zilivyo sasa, hazijatulia mpaka sasa, maendeleo itakuwa ndoto. Hatuwezi kuyapata maendeleo, hatuwezi kupata utulivu wa nchi yetu. Kipi Ismail ambacho unadhani kwamba katika masomo mazima, si ya kitabu tu pekee yake, lakini pia mafunzo ya maisha ya Bi Fatma Jinja na aila yake yaliyojiri yanaweza kuwa na somo kwetu sote pamoja, Ismail?
Mimi Mohamed, kwa mtazamo wangu ni kwamba lile ambalo lilifanyika mwaka 2009 lilikuwa ni jambo sahihi sana la kuleta maridhiano ndani ya Zanzibar. Kitendo ambacho kilikuja kikafanywa na aliyekuwa rais wa Zanzibar wakati huo Dr. Amani Abeid Karume na Maalim Seif Sharif Hamad aliyekuwa akiwakilisha upinzani kwa wakati huo, cha kuamua kufanya maridhiano ili kuwaleta pamoja Zanzibari, lilikuwa ni jambo sahihi kuweza kutibu majeraha, migawanyiko na mikanganyiko ambayo imeletwa kutokana na historia ya kisiasa ya Zanzibar, na kwamba kwa jamii yetu ilivyo ambavyo imegawanyika kisiasa, imegawanyika kijamii, imegawanyika kitabaka, namna pekee ya kuweza kufanya nchi yetu iweze kusonga mbele ni kufanya Zanzibar iwe ya watu wote, na kwamba tufike pala tupige mstari kwamba yaliyopita yamepita, na sasa sote tuwe kitu kimoja, tushirikiane kuipeleka mbele nchi yetu na kubadilisha maisha yetu na kuifanya Zanzibar iwe tena pahala ambapo watu wote wanajiona kwamba ni kwao, na sote tufanye kazi ya kuona kwamba Zanzibar inakuwa ni pahala pazuri pa kuishi kwetu sisi na kwa wengine ambao wanakuja hapa Zanzibar. Na katika hili Mohamed, inasikitisha pengine hatua ile ya maridhiano ambayo yaliongozwa na Rais Amani Abeid Amani Karume wakati ule na marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, wakisaidiwa na kamati ya maridhiano ambayo ilikuwa inaongozwa na mzee wetu almarhum Mzee Hassan Nasoro Moyo, na vile vile alikuwemo marehemu Abubakar Khamis Bakari, na baadhi yetu tukiwemo, akiwemo Mheshimiwa Mansur Yusuf Himid, akiwemo Ediriami, akiwemo Salim Bimani, na mimi mwenyewe nilipata bahati hiyo. Lengo lilikuwa si tu kufanya serikali ya umoja wa kitaifa, kwa sababu serikali ya umoja wa kitaifa iko hapa juu, lakini lengo ilikuwa ni kuwa na maridhiano ya dhati ya kuweza kuzisuluhisha jamii za Kizanzibari, kuweza kuwaleta pamoja Wazanzibari, kuweza kuwafanya wasameheane na kupiga mstari kutokana na mambo yaliyopita huko nyuma, na sote sasa tuwe kitu kimoja. Bahati mbaya sana ni kwamba hili pamoja na kwamba lilifanikiwa Na kukapigwa kura ya maoni ili kuwashirikisha umma wa Zanzibari wenyewe, na baadaye pakafanyika hatua ya kubadilisha katiba ya Zanzibar ili kuingiza dhana ya serikali ya umoja wa kitaifa ndani ya katiba, jambo ambalo linaendelea hadi hii leo. Lakini pale katikati serikali iliyokuja chini ya Dr. Shein na makamu wake wa pili wa rais Balozi Seif Ali Iddi hawakuchukua jitihada za kuimarisha, badala yake wakafanya kazi ya kuivuruga na kuivunja misingi ya maridhiano yale. Kwa hivyo ile kazi ambayo ilikuwa imeanzisha ikaishia pale pale juu ndani ya katiba. Kazi ya kujenga maridhiano kwa kuileta pamoja jamii ya Kizanzibari kwa ujumla wake ikawa haikufanyika, na matokeo yake tukajikuta baada ya miaka 5 tumerudi tena upya nyuma. Kwa hivyo nadhani mimi kwa maoni yangu, Mohamed, kama ulivyoniuliza, ni kwamba kwa sasa tunahitajika kwenda hatua mbele, na pengine hili ni funzo kwa waliokuwemo katika hatamu za utawala. Na mimi niwaombe sana kwa upande wa Zanzibar, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ajitambue kwamba amekuja katika madaraka vile vile katika hali ambayo imewacha makovu katika jamii ya Kizanzibari, lakini bado aliyekuwa kiongozi wetu wakati huo Maalim Seif Sharif Hamad akakubali kuingia ndani ya serikali ili kujaribu kufanya tena jitihada za kuleta pamoja Wazanzibari. Nadhani yeye ana dhima kubwa zaidi kuona kwa maridhiano haya anayachukua hatua mbele, ili ile historia ambayo iliandikwa mwaka 2009 na 2010 na wenzake waliomtangulia kwa maana ya Rais Amani Abeid Amani Karume na Maalim Seif Sharif Hamad iweze kusogezwa mbele. Na katika hili vile vile ni muombe na nitoe wito kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa hivi sasa, ambaye bahati nzuri naye ni Mzanzibari, Mama Samia Suluhu Hassan, na yeye atoe mchango wake akishirikiana na viongozi, kwa mfano makamu wa kwanza wa rais Mheshimiwa Othman Masoud Othman na viongozi wengine wa upande wa chama cha ACT Wazalendo, kufanyike kazi ya ziada ya kuona kwamba wao kama viongozi wanabeba dhima ya kuchukua maridhiano, kuyatoa katika hatua ya maridhiano ya kisiasa, kuyapeleka ndani ya jamii na kuweza kuzifanya familia za kama ilivyokuwa familia ya Bi Fatma Mohamed Salum Jinja, ambazo ziko nyingi sana Zanzibar, familia ambazo zimechanganya damu baina ya waliopindua na waliopinduliwa, baina ya Waarabu na Waafrika na jamii nyingine mbalimbali, ziweze kujikuta kwamba wote hawa wanajiona wana haki sawa sawa na kuweza kufika pala kuyafikisha mwisho madhila na madukuduku ambayo wamekuwa wakiishi nao vifuani, yafike pala kuona kwamba kumbe sote tunaweza tukaishi pamoja tukijitambua tuna haki sawa sawa ndani ya nchi yetu ya Zanzibar. Mimi Mohamed sioni njia nyingine zaidi ya viongozi wa kisiasa kubeba jukumu na umma wa Zanzibar wenyewe kutoa shinikizo kwa viongozi wao kuona kwamba maridhiano yanafikishwa pahala, yanakuwa si tu maridhiano ya kisiasa kwa baina ya wanasiasa, lakini yanapelekwa chini na kuzamishwa katika jamii, yaweze kuzileta pamoja jamii zetu zote za Zanzibar kwa pamoja. Kwa hivyo mimi Mohamed naona hilo ndio katika mambo ambayo tunaweza tukajifunza na hatua za kufanya ili kuona kwamba misuguano, mivutano na mikanganyiko ambayo imo katika jamii zetu tunaifikisha mwisho, na Zanzibar inarudi tena kuwa pahala salama, watu wake wakiwa ni wamoja, wanarudisha mapenzi baina yao na wote wanaishi kama watu wamoja kama ilivyokuwa katika historia.
Naam, jazakallahu alkhair kakaangu Ismail. Mwenyezi Mungu azidi kukujaza kheri zake, azidi kukupa elimu yake na maarifa ambayo unatupa uhakika. Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua namna ambavyo tuna deni kubwa sana kwako, tuna deni kubwa sana kwako Mwenyezi Mungu. Hatuwezi pekee ndio kukulipa bila shaka ni sisi, sio sisi, lakini yeye hukulipa kwa namna ambavyo anakutumia yeye kwa ajili yetu sisi kutuchotea maarifa yaliyo kwenye kurasa hizi, na tunazidi kuombea Ramadhani Mubarak. Mwenyezi Mungu azidi kubariki Ismail.
Na mimi nikushukuru wewe Mohamed bwana kwa kupata fursa nyingine ya kupitia kitabu kingine, na inshallah tukutane tena mara nyingine tukijaliwa. Asante sana.
Na wewe mtazamaji wetu, kwa hakika shukrani zetu pia ni nyingi kwako. Daima umekuwa nasi kwa maswali, kwa michango, kuwa nasi kututazama, kutuangalia, kuwapelekea wengine video zetu hizi kuangalia na kujifunza, ambao tunajifunza kwa pamoja hapa, tukijaribu kuchota maarifa yaliyomo kwenye kurasa za vitabu, kwa sababu miongoni mwa amri kubwa ambazo zipo kwetu sisi ni kusoma, kusoma na kujifunza kutokana na ambayo yameandikwa, hata kama wakati mwingine yanakwenda kinyume na mitazamo na misimamo yetu katika baadhi ya mambo.
Lakini utaujuaje msimamo na mtazamo mwingine ikiwa husomi? Jazakallahu alkhair kwa nasi tangu mwanzo mpaka mwisho. Niombe radhi kwamba katika wiki ijayo hatutokuwepo kwenye gumzo letu la kitabu kwa sababu tutakuwa tuna sikukuu ya Idul Fitri. Ni kutakie kumi hili la mwisho la Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani, liwe la kheri kwako mtazamaji wetu, na inshallah tuipate pamoja Lailatul Qadri. Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu na tutoe kwenye Ramadhani hii tukiwa wapya, tukiwa ambao tumejifunza kutokana na mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.